صبرا فإن الصبر للأحرار زاد، ولو زاد البلاء بهم لزادوا صبرا، فإن الصبر للأحرار زاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, karibu tena katika mfululizo ama mwendelezo wa kipindi chetu hiki. Na tulitoka katika kipindi kilichopita katika kusoma hadithi ya 7 inayopatikana katika kitabu cha Umdatul-Ahkaam katika mlango wa funga. Sasa hivi tunaletea ufafanuzi wa hadithi hii. Hadha hadithun adhimun. Hadha hadithun adhim. Hii ni hadithi kubwa sana. Hadithi tuliyoisoma hapo ni hadithi kubwa sana. Limadha? Kwa nini? Lianna fihi fawaid adhima, kwa sababu ndani yake kuna faida kubwa sana. Lianna fihi fawaid adhima, kwa sababu ndani yake kuna faida kubwa sana. Wastanbata minhu ahlul ilmi masaila kathira, na wametoa kutoka katika hiyo hadithi, wanachuoni wametoa masala mengi sana. Kupitia hadithi hiyo wanachuoni wametoa masala mbalimbali. Qissatu hadha ar-rajuli alladhi jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam khaifa, kisa cha huyu mtu ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni mwenye hofu. Qala ya Rasulallah halaktu, akasema Mtume wa Allah nimeangamia. Tazama, mtu amekuja kwa Mtume anasema ya Rasulallah halaktu, e Mtume wa Allah nimeangamia. Hadha dalilun ala anna as-sahaba radhiallahu anhum kanu yu'adhimuna al-maasi wal mukhalafat. Hii ni dalili kwamba masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakiyafanya maasi kuwa ni vitu vikubwa, na yale mambo yenye kukhalifu sheria ya Allah wao walikuwa wakiyatazama ni mambo makubwa, si mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye mchezo, ayaone kwamba ni mambo ya kawaida. Idha waqa'at minhum, pindi itapotokea kwa wao. Kwa hiyo walikuwa wala yatasahaluna fiha, masahaba walikuwa wayapuuzi hayo maasi, labda wakaona bwana hii dhambi ni katika dhambi inaye dhambi. Kama sasa hivi mtu usema hivyo kabisa, bwana katika dhambi na hii dhambi nayo. Hivi katika watu hasa wanaofanya dhambi na mimi nimo, unanihesabu kweli nafanya dhambi, lakini safia kiwango hiko. Wamepita watu huko akina Firauni bwana, akina Karuni, si mchezo. Kuna dhambi sasa hivi inafanyika, basi tu nyie mnasumbua sumbua. Tazama, yani imekuwa swala la madhambi yanaonekana ni vitu vya kawaida, jambo ambalo masahaba wako hivyo. Huyu mtu amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu halaktu, anasema nimeangamia, nimeangamia. Wa fi riwayatin halaktu wa halaktu, na katika riwaya nyingine amesema nimeangamia mimi na nimeangamia. Tazama, mtu ametoka nyumbani kwake, mtu mzima ametoka nyumbani kwake mpaka kwa Mtume, anakwenda kusema mbele ya Mtume nimeangamia mimi, mimi nimeangamia mimi. Tazama, faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wama dhak, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kipi kilichokuangamiza wewe? Kipi hicho? Tazama, hadha fihi dalilun ala anna al-mufti yastafsilu min al-mustafti. Na hapa ndani yake kuna dalili kwamba mufti anatakiwa apate ufafanuzi kutoka kwa yule anayetaka fatwa. Funzo tunalipata hapa kwamba mufti anatakiwa apate ufafanuzi kutoka kwa yule anayetaka fatwa. Yule ambaye aliyekwenda kwa mufti kumuuliza, basi mufti anatakiwa asikurupuke tu kujibu, bali atake ufafanuzi wa lile jambo ili alifahamu vizuri. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ma ahlakaka, kipi kilichokuangamiza wewe? Lakini sio mtu anapewa taarifa kama hii sasa, nimeangamia na bado taangamia sana tu wewe, tena sio wewe na jamaa zako pia, kwa sababu nyinyi unaona sasa haya mambo sio. Kwa hiyo mtu anapokuja na tatizo, kwanza taka ufafanuzi wa kulijua lile tatizo kiundani kabla hujampa njia ya kusuluhisha. Usisuluhishe hali ya kuwa ukutaka ufafanuzi wa kulijua lile tatizo kiundani. Hilo ndio funzo ambalo tunalipata hapa. Yule bwana baada ya kuulizwa na Mtume, ma ahlakaka, kipi kilichokuangamiza? Tazama, qala waqa'tu ala ahli wa ana saimun, mimi nimemwingilia mke wangu Mchana mwezi wa Ramadhani, hali kwa mimi nimefunga. Tazama jambo hili yeye kaliona kwamba ni jambo ambalo litapelekea aangamie, akatoka le amejuta, analia, ana hofu. Tazama maswahaba jinsi walivyokuwa. Huyu kafanya tendo la ndoa kwa mke wake mchana wa Ramadhani na bado akajihesabu kuwa ameangamia. Sikwambii leo kuna watu wanazini kabisa mchana wa Ramadhani na wala hawana wasiwasi. Tena mtu anasema kabisa, ngoja kwanza watu waende tarawih kwanza. Wakudi wakienda tarawih, kushakuwa kuupe kweupe, basi nitapata nafasi vizuri tu ya kwenda. Mwingine mchana mwezi wa Ramadhani anazini wala hana wasiwasi wote, hana woga hata kidogo. Huyu maswahaba akafanya tendo la ndoa na mke wake mchana mwezi wa Ramadhani, lakini akajihesabu kuwa ameangamia. Sisi leo hii mambo haya tunaona ya kawaida tu, mtu wala hana wasiwasi wala hajuti. Mtihani. Wa hadha dalilun ala anna aljimaa yubtilu as-siyama, na hii ni dalili kwamba tendo la ndoa mchana mwezi wa Ramadhani kwa mwenye kufunga linabatilisha funga. Kwamba tendo la ndoa mwezi wa Ramadhani linabatilisha funga. Itakapokuwa mtu amefunga alafu akafanya tendo la ndoa, basi funga yake itakuwa imebatilika. Lakini si hivyo tu, wa anna man jamaa ahlahu mutaammidan au akala au shariba mutaammidan wa huwa saimun faqad asa Allah subhanahu wa ta'ala wastahaqa al-uquba. Lakini pia funzo lingine kwamba yeyote atakayefanya tendo la ndoa na mke wake hali ya kukusudia, au akala hali ya kukusudia, au akanywa hali ya kukusudia, wa huwa saimun, hali ya kuwa amefunga, faqad asa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika bila shaka kabisa mtu huyo amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wastahaqa al-uquba, na amestahiki huyo adhabu kwa kitendo cha kufanya tendo la ndoa kwa maksudi mchana wa Ramadhani, kwa kitendo cha kula maksudi mchana wa Ramadhani, kwa kitendo cha kunywa maksudi mchana wa Ramadhani, huyu anastahiki adhabu. Tukutane sehemu inayofuata. Kufikia hapo nasema wallahu a'lamu.